Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za michezo ambazo zimejiri ndani ya masaa 24 ndani na nje ya Tanzania, lakini pia za kimataifa na za kitaifa pia. Kumekuwa kuna tetesi mbalimbali za michezo ambazo zimejiri hapa ndani ya club za Young African lakini pia na Simba Sports Club. Mara baada ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Sports Club kwa msimu uliopita, msimu wa 2019-2020, Luc Eymael na kufukuzwa ndani ya klabu hiyo, tumeona klabu ya Yanga Sports Club kwa sasa unamhitaji kocha ambaye ataungana nao kwa ajili ya kufanya usajili mkubwa kwa msimu huu 2020 2021. Unaambiwa kwamba muda wowote, tarehe yoyote, saa yoyote utaona kocha huyu mzungu akitua ndani ya klabu hiyo, kocha mwenye uraia wa Uingereza anayefahamika kwa jina la Sven Goran Eriksson. Sven Goran Eriksson ana CV mbalimbali jamani. Huyu ni kocha ambaye amewahi kutumikia klabu mbalimbali, lakini pia na klabu za kimataifa na sehemu mbalimbali ameweza kufanya kazi kubwa sana sana sana, na huenda kama kocha huyu atatua ndani ya klabu ya Yanga Sports Club atakuwa ni kocha ambaye hajawahi kutua kwenye klabu yoyote hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo klabu ya Yanga Sports Club watakuwa wamevunja rekodi kwa kumpata kocha mwenye viwango vikubwa, viwango vya kimataifa. Kocha huyu amewahi kuifundisha timu ya taifa ya ENGLAND, nikimaanisha Uingereza. Amewahi kuwafundisha wachezaji kama Lampard, lakini pia na wengineo kama Ferdinand na Steven Gerrard. Nadhani kwenye picha hiyo japo haionekani vizuri, lakini inaonyesha ni jinsi gani kocha huyu alikuwa akiwafundisha na akiwapigisha mazoezi, akiwemo Lampard ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya Chelsea, lakini pia Ferdinand aliyekuwa mchezaji wa Manchester United, lakini pia na Steven Gerrard mchezaji ambaye ametumikia klabu ya Liverpool kwa muda mrefu sana. Lakini pia nitaomba nikupe na takwimu nyingine za timu ambazo kocha huyu amewahi kuzifundisha ikiwemo klabu ya Lazio, Sampdoria na klabu nyinginezo. Kuanzia mwaka 1992 lakini mpaka mwaka 1997 kwa zaidi ya miaka mitano kocha huyu aliweza kuimanage timu ya Sampdoria. Timu ya Sampdoria. Baada ya kocha huyo kutumikia klabu ya Sampdoria kwa mwaka 1992 hadi 1997, kocha huyo alijiunga na klabu ya Lazio kwa mwaka 1997 hadi mwaka 2000. Mara baada ya mwaka huo 2000, kocha huyo akaanza kutumikia klabu ya ENGLAND kama kocha wa timu ya taifa hiyo ya ENGLAND kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2002 mara baada ya ENGLAND kukosa kombe la dunia. Jamani, takwimu zimekuwa ni nyingi sana za kocha huyo. Angalia kwa zaidi ya miaka 12 ambayo imepita, kocha huyu amewahi kutumikia klabu ya Manchester City, na tukiangalia moja ya vilabu vikubwa sana pale Uingereza, huwezi kuachana na klabu ya Manchester City, Arsenal, Chelsea, lakini pia na Man U, lakini pia na Man City. Ni timu ambazo ni kubwa sana sana sana. Kwa hiyo ni kocha ambaye ametumikia klabu kubwa kwa miaka 12 ambayo imepita. Mara baada ya hapo ametumikia klabu mbalimbali. Sasa unaambiwa kwamba anatua ndani ya Jangwani muda wowote, saa yoyote utaona akitambulishwa. Mara baada ya kocha Mbelgiji ambaye ametimuliwa siku kadhaa ambazo zimepita, Luc Eymael. Sasa ni zamu ya huyu kocha mpya kutua ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ambaye nimekutajia jina lake, anaitwa Sven Goran Eriksson. Sven Goran Eriksson muda wowote utaona akitambulishwa ndani ya klabu ya Young Sports Club mara baada ya dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021 kufunguliwa rasmi Agasti 1, 2020. TFF wameamua kuifungua njia ili wachezaji na timu mbalimbali ziweze kuhakikisha usajili zinafanya ndani ya wakati. Kwa habari hizi na nyinginezo usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Lakini kama bado ndio kwa mara ya kwanza umejiunga na channel hii, hakikisha umebonyeza button nyekundu hapo kwenye chini ya video hii, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tumeupload video hizi kupitia mtandao wa YouTube. See you next. Bye bye.